Wananchi wametakiwa kupiga simu ya dharura kwa kutumia namba 114 ili kukiwezesha kikosi cha zimamoto kufika katika tukio kwa wakati na kufanya kazi kwa ufanisi. Yamezungumzwa hayo wakati nyumba moja ilipokuwa ikiungua moto maeneo ya Kidongo Chekundu Skuli, nyumba namba S/J/439 inayomilikiwa na wanafamilia ya Hamza Omar ambayo wanaishi ndani ya nyumba hiyo. Moto huo umetokea tarehe 29 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 12:48 jioni na kusababisha hasara ya kuteketeza vitu mbalimbali vilivyokuwemo ndani ya nyumba hiyo. Kikosi cha zimamoto na uokozi kimefika eneo la tukio baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuzima moto huo kwa mashirikiano na wananchi wa eneo hilo. Msaidizi mkaguzi wa kikosi cha zimamoto na uokozi Ali Abdulsalami Abdallah amewataka wananchi kupiga namba ya dharura 114 pindi yanapotokea majanga ya moto na kuweka miundombinu mizuri ya njia za ndani ili kufika kwa wakati na kufanya kazi kwa ufanisi.
Nashauri watu wakipata janga la moto basi wajitahidi kwanza kupiga simu 114, wasizime wao, kwa sababu moto umeanza karibani nusu saa nzima. Kwa hiyo mi nashauri sana wananchi wajitahidi sana kupiga hii nambari 114. Na changamoto sana njia hizi, wananchi wanakuwa wanaweka mawe, wanaweka vyuma, kwa hiyo inakuwa ni kutokana na gari zetu hizi inakuwa ni usumbufu kidogo.
Sheha wa Shehia Jang'ombe Hamisi Abdallah Salum anaelezea jinsi alivyopata taarifa na kuwataka wananchi kuzima vifaa vya umeme wakati wanapokwenda katika shughuli zao ili kuepukana na majanga ya moto.
Mimi nimepata taarifa kwa mjumbe wangu kwamba imetokea short ya umeme, nyumba yote imewaka, na tatizo kubwa, kuna switch ambayo ndani wanasema wenyewe wanaituhumu kwamba switch ilikuwa, wao wanasema kwamba ilikuwa imerejea rejea, lakini sasa wakasema bora tuizime kwa sababu tayari ilikuwa shaleta friction ya umeme. Nyumba kama mtu anataka kuondoka, basi bora japo jirani yako mwambie bwana niangalize, au kuna mambo mengine, tazama mambo ya switch ndani, zote ziwe katika usalama. Ikiwa hakuna usalama, usiondoke kwanza mpaka uhakikishe switch ya umeme mzima, nyumba nzima ume off.
Ndugu wa nyumba hiyo Omar Hamza Omar amesema.
Kwa taarifa nilizozipata kwamba inatokana na hitilafu ya umeme, kwa sababu kuna rafiki zangu walikatiza nyuma, wamepita wakaona moshi unatoka chumba cha nyuma. Baada ya kuona moshi wakahisi hii itakuwa ni kuna tatizo la moto. Kwa hiyo wakabahatika kuingia ndani, wakavunja mlango, kuvunja mlango, lakini moshi ukawa ushatawala katika chumba. Kwa wao wakawa hawawezi kwa sababu moto wenyewe unatokana na umeme. Kwa hiyo wakahofia, walibidi watoke nje wakatafute namna ya kufanya kuja kuuzima ule umeme. Kwa hiyo katika kutafuta mbinu za kuja kuuzima ule umeme, wankuja kuzima, kufanya process kuzima ule moto, wanakuta ule moto wao hauwezi tena, umewazidi.
Nao mashuhuda ya tukio hilo wamekishukuru kikosi cha zimamoto na uokozi kwa kufanikiwa kuzima moto huo ili usilete madhara jirani ya nyumba hiyo.
Kwanza nakupeni hongera, mmefika kwa wakati, kwa sababu kwa mazingira ya mtaa wetu hapa ukishindwa kufika kwa wakati, basi hata skuli kule ingekuwa iko katika kuhatarisha, kwenye kuhatarisha.
Tumeshuhudia na vitu vingi vimeathirika, vitanda, godoro, makabati na pesa taslimu. Lakini pia tunashukuru kikosi chetu cha fire, jamii au majirani tulifika mapema, wamefika mapema katika kusaidia kuzima moto huo, lakini na fire pia mmewahi kufika. Tunashukuru kazi imekwenda vizuri.
Chanzo cha moto huo kinasadikiwa kuwa ni hitilafu ya umeme na thamani halisi ya tukio hilo halikuweza kupatikana kwa wakati huo. Nikiripoti Lafhati Mohamed.